Ndio kitu ambacho kimetokea. Watu wengi wamekariri kwamba Taifa Stars kwenye game kwenye uwanja wa nyumbani huwa hana matokeo mazuri, lakini mimi naamini kabisa makocha na benchi la ufundi walijaribu kuwafanyia counseling wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Mimi naamini hilo lilikuwa ni jambo la kwanza katika yote, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba historia ni mbaya katika uwanja wa nyumbani, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu alikuwa kwetu kwenye mechi ya leo kwa sababu hata Guinea wenyewe mpaka dakika ya mwisho umeona kitu ambacho wamekifanya. Kwa walikuwa hawategemei hiki ambacho kimetokea. Kwanza walikuwa wanatulazimisha tuingie kwenye mfumo wao, walikuwa wanapozesha mchezo ili tu tuingie katika mfumo wao, lakini yote kwa yote kocha walisha marking hayo na aliingia kwenye dressing room kwenda kuwaambia vijana nini ambacho kinahitajika kufanyika kipindi cha pili. Kweli wakaenda kurekebisha makosa yao walio, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo Simon Msuva amezipata, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukawa ndo mchezaji tegemeo kwenye finishing nafasi zile, lakini yote kwa yote mimi cha kwanza ni matokeo, nini tumekifanya na wachezaji wetu wamejituma kwa 100%. Kila mtu kaangalia, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila laheri kwa wachezaji wa timu ya taifa, kila laheri kwa mashabiki wa mpira wa miguu, na mtu ambaye wa kwanza naenda kumpongeza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi kwa kwenda kutuhamasisha Watanzania.
Mama Kizimkazi.
Kila mtu leo Tanzania ilikuwa inajua kwamba leo kuna kitu gani kinakotokea. Angalia jinsi ambao full house ilikuwepo leo, hadi baadhi ya mashabiki wengine walikosa kwenda kuingia uwanjani, walikwenda kuangalia kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi shabaha yangu ya kwanza ninaanza kumpongeza mama kwa kuweza kutuhamasisha hata wengine ambao walikuwa hawajui mpira leo hii wanakwenda kujua nini maana ya mpira. Pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samu, awali kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawaitwi, wameitwa kina Shomari Kapombe, Mbwana Samatta, Simon Msuva, na kuna namna wameongeza vitu. Pengine utofauti wa kina Samatta, Msuva na wachezaji wengine waliokuwa wanaitwa awali ni upi?
Timu ya taifa huwa haina mwenyewe. Anaweza akawa Simon Msuva akawekwa nje akaja mtu mwingine. Kinachohitajika ni performance ya mchezaji anayokwenda kumshawishi kocha. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania waache taaluma ya ukocha, sio ya kwetu. Sisi tubaki kwenye kushangilia tu. Kitu gani cha kwenda kuhamasisha? Tunakuwa kama mchezaji wa 12. Swala la kwenda kumwambia Morocco, Jamhuri Kihwelo, sijui Mzee Mgunda kwamba tufanye hivi na hivi. No, sisi twende tukahamasishe. Kazi yetu ni moja tu, kuzomea na kushangilia kama shabiki. Kwa hiyo kinachofanyika kufanya rotation ya wachezaji, mimi naamini ile ni taaluma ya Morocco, ni taaluma ya Jamhuri Kihwelo, ni taaluma ya Anko Mgunda.
Sana na naamini furaha ni ya na niseme tu kwamba tulisema na ilikuwa ni pamoja na Watanzania kwamba tulishakwenda AFCON na AFCON
Kwa hiyo tuwaachie kama professional yao wafanye kile kitu ambacho wao wanaona. Simon Msuva akae nje, aingie Saduni. Yote kwa yote mimi naamini tupo nyuma ya wale watu ambao wamekabidhiwa jukumu lile ndani ya Watanzania milioni 60. Kwa hiyo lazima twende tukawasupport.
Urejeo wa Aishi Manula ambaye awali alionekana kama muda wake umepita, lakini anaonyesha bado yeye ni mwamba. Pengine ameongeza nini katika timu yetu ya taifa hivi sasa?
Katika Tanzania hii magolikipa wa ndani hakuna golikipa bora kama Aishi Manula. Hilo halina ubishi, na mtu yoyote ambaye kwamba anakwenda kukua na tofauti na mimi natakiwa aje na sababu za msingi kuweza kupingana na comment yangu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Aishi Manula nafasi yake kwenye timu ya taifa bado ipo. Yule ni role model wa magolikipa wote wa ndani. Kwa hiyo hiyo haina doubt yoyote kwa mtu yoyote anaweza kabla akanipinga. Kwa hiyo mimi naamini, narudi pale pale kwamba makocha wetu twende tukaamini kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu Aishi Manula hajaitwa kwa kubahatisha. Alikwenda kwenye mashindano ya Chani ambayo hatukubahatika kwenda, si ndivyo? Alionyesha performance nzuri sana, ikaenda kuwashawishi makocha kwenda kumuita Aishi Manula kwenye timu ya taifa, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini twende tukawasupport makocha, tuwasupport wachezaji. Timu yoyote itakayoitwa kwenda AFCON 25 Morocco, tuwasupport viongozi wetu, tuwasupport benchi la ufundi kwa kile ambacho watakao wanakifanya.
Pengine Shomari Kapombe kaonyesha kwamba vijana bado yeye yupo na wanatakiwa kumuiga.
Tanzania hakuna namba mbili zaidi ya Shomari Kapombe, zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba Sports Club. Ukija Mohamed Hussein Tshabalala namba 3 bora Tanzania, miaka 10 ndani ya Simba Sports Club, ana ubora ule ule ambao haushuki wala hauendi zaidi ya, anakuofa kile kile kitu, si ndivyo? Kwa hiyo usipowaita watu, kusema kweli utapata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Hatuna watu ambao mawinga na mafubaki wa pembeni ambao wana performance nzuri kwa ndani. Mimi sina doubt yoyote kwa kocha kuwaita watu mpaka hapa tutakapokuona kuna watu ambao wana compete na wao watu.
Simon Msuva mechi mbili anawaweka, pengine anawaadhirishia kwamba yeye ndio mtu pengine anaweza kuisaidia Tanzania huko Morocco.
Mimi naamini ikiwa the team wachezaji wote wao walikuwa bora. Kwa hiyo lakini mchezaji anapopata nafasi na kuconvert kuwa nafasi, ni kukua goli, ni bonge la mtu ambaye kwa tunaenda tunamsupport kwa kitu ambacho anakifanya. Mimi naamini wachezaji wote wa Taifa Stars leo walikuwa bora zaidi kwa sababu wametupa tiketi ya kwenda Morocco. Kwa hiyo mimi maua mengi nawapa wachezaji wangu kwa sababu wamejituma na walikuwa nini wanajua Watanzania milioni 60 walikuwa wanahitaji kitu gani ambacho leo Wamekwenda kukifanya. Kwa hiyo pongezi kubwa na wachezaji wangu wote pamoja na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ubora wa Mudathiru Yahya Abbas na mtoa assist pengine amekustaajabisha leo.
Of course, kwa sababu ukiangalia moment iliyokuwepo na alivyoingia na kwenda kupiga ile header ya kuogelea, alafu ukiangalia kimo cha Mudathir Yahya ni mtu ambaye anajitoa. Yale mambo alikuwa anatakiwa ayafanye mtu kama Clement Mzize, si ndivyo? Lakini anakwenda kudive mbele ya bonge la beki. Unajua yule beki anacheza wapi yule? Baba, acha masiala. Leo wachezaji wa Taifa Stars wamejitoa kwa asilimia kubwa. Mudathir Yahya, mimi sina comment yoyote kwake kwenye mechi ya aina yoyote, awe klabuni awe kwenye national team, siku zote kwake anakuwa anajituma kwa asilimia 100. Pale katikati baba alikuwa anacheza na watu mafundi, wengine wanacheza Brighton, lakini anakichafua. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa tunakoelekea tuwe tunaimba lugha moja, tusipishane. Leo hii Taifa Stars hii imefanya vizuri na kesho itakapofanya vibaya basi tuungane nao, tusiwe vigeugeu, tuwe mashabiki wa kweli, tuisapoti Tanzania yetu. Ndio hii Tanzania, hakuna nyingine. Leo imefanya vizuri na kesho itafanya vibaya, tuendelee kuisapoti timu yetu.
Tulipata pointi hafifu hapa kwenye michezo miwili dhidi ya Kongo, lakini pia dhidi ya Ethiopia. Watu wakafika mbali wakasema kocha hafai. Ilikuwa haraka kumhukumu Morocco ambaye ametupeleka Morocco.
Ujue watu wengine nimekwambia, baadhi ya Watanzania wengi sio watu wa mpira. Umeshapata matokeo ya goli mbili, lazima uende kumheshimu mpinzani, utengeneze low block, uangalie jinsi gani anavyokuja na uweze kumfanyaje, kumwataki kwa mashambulio ya kushtukiza. Hauwezi ukapishana nao wakati tayari una mtaji. Ndio alichokifanya Hemed Morocco kwenye mechi ya Ethiopia. Ameshinda goli mbili, akaangalia huu ni muda wa kwenda kulinda ushindi wangu, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale, tuwaachie taaluma. Wamesomea ile kazi ya ukocha na wameaminika na TFF kwa sababu wale ndio wamiliki wa timu ya taifa. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Watanzania tuwe mashabiki wa kushangilia, sio wa kwenda kufundisha walimu ambao ile ni taaluma yao.
Mara tatu hizi tulizoshiriki AFCON tulikuwa kama washiriki, si washindani. Tunaishia hatua ya makundi. Pengine ndoto za Watanzania wengi ni kufika robo finali. Kipi kifanyike sana?
Of course mimi siwezi kuwalaumu kwamba eti twende tuingie nusu finali tucheze nafasi ya tatu, hapana. Hii consistency ambayo tunayo zaidi ya miaka mitatu mfululizo tunacheza finali. Mimi naamini ni jambo zuri ukizingatia 2027 tunakuja hapa kuhost sisi kama wenyeji. Kwa inatutengenezea confidence nzuri ya kuja kufanya vizuri kwenye swala la kuqualify. Kwa hii mimi naamini kabisa hatuhitaji haraka ya mafanikio, tunahitaji kutengeneza uzoefu zaidi. Tumeenda Ivory Coast na safari hii Mwenyezi Mungu 25 tunakwenda Morocco. Kwa hiyo 27 tuna host sisi wenyewe. Kwa kuna kitu ambacho tunaingiza taratibu taratibu. Hauwezi hata hiyo Roma haijajengwa kwa siku moja, ilijengwa kwa muda. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania tutengeneze subira, tuwe na uvumilivu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu ambao wameaminiwa katika mamlaka ya soka.
Kuna namna tunaweza tukafanya. Shukrani sana.
Hamna neno.
Pira jiografia. Sisi Simba tunapiga pira science, timu ya taifa pira jiografia, statistic point. Unajua statistic point? Unazijua? Zinapigwa pass transformation pass zinaingia katikati. Oya baba, simiti nyasi question pass unazijua? Mpira ushabadilika baba. Dunia atakao ijue Tanzania ni nini. Tanzania kitovu cha mpira. Watanzania wote tunapenda mpira. Wote hapo. Umeona wote hao? Wote wana kazi zao wote hao. Wote wana kazi hao. Wameacha kazi kuja kuangalia mpira. Kwa pamoja tunasema Mama Samia umetubeba. Mama Samia umetubeba. Tumejaa leo uwanjani milioni mega VIP bure. Na kunywa juisi tu. Mama sikasema wote abishe wewe na who are you? Yaani mama kaongea ubishe who are you? We nani? We nani ubishe? Kwa hiyo tumekaa hapa VIP na kunywa juisi. Tunapiga nyawa waamini hawapo. Si waamini wenyewe wanaamini. So alimpiga Kongo, wakajiona amepita. Tumekuja sisi na mfumo wetu. Tuliongea sisi juzi. Tumesema tunafanya chochote. Kwa uchawi hatuwezi, kimpira hatuwezi, kila kitu si hatuwezi. Tumeamua kuwekeza kwenye mpira.
Mandala, golikipa wako Pin Pin Kamara, unamuona leo?
Ukija kwenye golikipa sasa nitakwambia huku kuna goli wa Simba, kipa wa Simba, huku kipa wa Simba. Unapokuja kwenye golikipa utasema niungizungumzie Simba. Leo nipo kwenye swala la kitaifa. Simba tuiache kama ilivyo. Nitakuja kwenye ushabiki sasa, nitaacha mpira. Tumeonyesha Afrika kwamba sasa hivi tunataka hapa Benjamin Mkapa, timu yoyote ikija waone ni nyumba ya umauti.
Ndio.
Yaani tunaitaarifu CAF, tunaitaarifu Afrika. Timu yoyote ikija hapa ni kaburi. Hili linaitwa nini? Kaburi, sio machinjioni. Utoki mtu. Kwanza leo natamka kwa Yanga leo kwenye mechi za kimataifa, shabiki wa Yanga, yani Yanga ikicheza tuje wote kama leo hivi. Na namuomba Mama Samia sasa hivi mechi za kimataifa ile Simba ile Yanga viingilio viwe bure. Hey, tujaze, tuogopeke, Tutie heshima kwenye nchi hii hapa. Tuitie heshima nchi. Mechi ya Simba ya kimataifa bure. Mechi ya Yanga ya kimataifa bure. Timu ya taifa bure. Tuheshimishe nchi. Nchi iheshimike. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nyinyi wanafunzi, kuna pira linaitwa digestion pass, unazijua? Pasi mmeng'enyo ndio zinapigwa leo pale. Leo zinapigwa flotation. Unajua flotation? Law of flotation. Yaani kuna muda itabidi utumie physical. Mpira utumie nini? Physical. It capacity. Kwa hiyo muda huo Msuva ashawaka hivi. Msuva kawaka. Alafu kuna muda sasa unaweza kutumia mfumo gani?
Msuva anapiga pasi, shabiki unazimia kwenye jukwaa.
Expansion of football. Timu inatanuka hivi. Na hawa hapa wale.
Huu mpira unaweza kupiga Mama Samia ile.
Tumepiga mpira mkubwa.
Na jezi za bure tumepata.
Nini ile pasi? Ile pasi kitaalamu, ile pasi yani? Ile sio digestion, substitute equation pass. Unaijua wewe? Unaijua? Substitute equation pass ndio zile pale. Kwa sasa hivi kwenye swala la mpira Tanzania tunapiga kelele, tuna fahari mbili tu Tanzania. Tuna mpira na kilimo basi. Tunatia nguvu Mama Samia serikali. Naongelea waziri wa michezo, naibu waziri. Sasa hivi bidhaa zetu ni mbili, mpira na kilimo. Mpira na nini?
Leo kwa formation gani leo?
Mpira na kilimo. Bidhaa ya pili ni mpira. Au utalii sasa.
Formation ilikuwa ni ipi leo? Formation ilikuwa ni ipi?
Na nini?
Formation.
Ya.
Oh, formation ilikuwa ni ipi formation leo?
Kuna pasi cha station.
Formation tunapiga leo zinaitwa equation.